Naitwa Tatu Furahisha, ni mwenyekiti kamati za wanawake TUGHE mkoa wa Arusha. Leo tarehe 8 mwezi wa 3 tunasherekea siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo leo wanawake duniani kote wameadhimisha siku hii ya wanawake. Tumepata manufaa mengi. Kwanza, manufaa ya kwanza ile tu ya kumuona mama ni rais wa nchi bila hata ya mtu kukwambia jambo lolote, inakupa confidence, inakufanya ujiamini, kuona kwamba wanawake tunaweza mambo mengi, lakini kumbe tunaweza hata kushika nchi. Lakini pia baada ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuingia kwenye madaraka, ametupa nguvu ya ziada, kwanza kwa kuongeza nafasi za wanawake kwenye ngazi za maamuzi. Kama unavyojua, tunao mawaziri wengi wa kike, tunaye mpaka waziri wa ulinzi ambaye ni mwanamke, jambo ambalo halijawahi kutokea, ni kwa mara ya kwanza. Lakini na nafasi nyingine kubwa za maamuzi wanawake wameaminiwa na wamepewa. Kwa hiyo manufaa ni makubwa. Na zaidi sana ni kwamba hata sisi tulioko huku, hata wale walioko chini, hata watoto wadogo walioko shule ya msingi, kwa yule mwenye ufahamu amepata moyo wa ujasiri na anaweza akajipanga kwa kujiamini kwamba kumbe naweza nikashika ngazi yoyote ya uongozi kwenye maisha haya, iwe aidha kwenye nchi hii au hata akijaliwa kuishi nchi nyingine. Cha muhimu ni ile kujiamini kwamba anaweza.
Lakini pia tukiendelea kama chama, tumeendelea kujadili na miaka ya nyuma tumeanza kukitangaza chama kwa kufanya siku ya leo au wiki hii ya wanawake kufanya jambo tofauti. Kwa mfano miaka ya nyuma tumetembelea makundi maalum, wajane, tumetoa zawadi, tumetoa nini, tumeenda hospitali kutoa vitu vifaa mbalimbali kama msaada sisi kama wamama wa TUGHE. Lakini kwa mwaka huu tukatamani pia tuonane na wamama wa kutoka karibu wilaya zote za mkoa wa Arusha ili tuweze kutambuana, lakini kujua changamoto zaidi ambazo kutokana na hali ilivyo hatujaweza kujua kwa sababu ya muda wa kutembeleana makazini, maana wote tuko kwenye majukumu ya kazi. Tukaona tuitumie siku hii ya leo baada ya kutoka uwanjani kuadhimisha kimkoa, sisi tumekuwa na eneo letu kidogo la kuzungumza na kufahamiana na kupeana changamoto ili tujue tunaanzia wapi na tunatatuaje. Lakini kwa bahati nzuri pia mkakati uliowekwa na kamati ya kina mama ya taifa TUGHE, mwaka huu chama cha TUGHE kitaanza kukopesha wanachama wanawake kwa riba nafuu. Tunatarajia hayo kuanzia mwezi wa 7, kama Mungu akisaidia na mambo yakaenda vizuri, tutaanza kuwezeshana tena kiuchumi.
Tumeona tulivyo wanawake sasa hivi tuko juu katika ngazi za kiutawala. Kuna wanawake wengi katika ngazi za utawala. Tunajitahidi kupambana kwa kila hali. Tunamwona mama yetu, Mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu anavyopambana katika kutetea haki za wanawake, anavyopambana katika kutetea uongozi katika wanawake, na tunaona kwamba alivyopambana pia kumuinua mwanamke katika elimu kama ilivyo tulivyoona katika watoto, alivyotoa maamuzi ya kusema kwamba hata wale waliopata ujauzito waendelee kusoma. Tunaona pia kwamba wanafunzi wamerudi shuleni. Hii ni katika kuweka haki ya usawa kielimu wanawake na wanaume. Tumeona kwamba aliposema kwamba aliahidi kuwatua wanawake ndoo, na tumeona ametutoa wanawake ndoo, ametawanya huduma nyingi za maji vijijini. Tumeona pia katika hela za COVID alivyoendeleza vituo vya afya, mashule. Na tukiendelea katika upande wa TUGHE wanawake, tumeona pia juhudi za wanawake katika TUGHE, na sasa hivi tunategemea kupata asilimia 20 zirudi kwa kila matawi, na kuna fungu linakuja kwa ajili ya pesa za TUGHE wanawake ili kuweza kuinua uchumi wa mwanamke katika kuendeleza kuinua taifa letu kwa ujumla.
Mshukuru Mungu, tunashukuru siku hii na serikali, tunashukuru Mama Samia na uongozi wote wa Arusha wa TUGHE. Kweli tumebarikiwa sana leo, tumeona mambo mbalimbali, wamama wanavyochakarika katika kufanya miradi mbalimbali, wanapata ruzuku kutoka kwa Mama Samia, mikopo.
Kwa kweli ni siku nzuri sana, tumejifunza mambo mengi. Wanawake wanaweza, wanaendesha magari, wanaendesha makatapila, miradi yote yani wanafanya, wengine wanajeshi, wana vyeo mbalimbali. Tusikate tamaa wanawake, tufanye kazi kwa juhudi, kwa sababu kwa kweli tumewezeshwa. Tusirudi nyuma, tumuunge mkono Mama Samia na uongozi mzima wa mkoa wa Arusha.